Hapo hapo, hebu niambie vibali, bei zake. Kwa mfano ukipewa kibali cha kumua digidigi, bei yake ni tofauti kwenda kumua labda kama nyati.
Bwana Kagirwa, kabla sijajibu, ningependa kueleza kidogo hawa wawindaji bingwa, manake ni tatizo kubwa sana. Sheria inaruhusu sasa makampuni yetu, ukiajiri mwindaji bingwa lazima ubalance nusu Mtanzania na nusu wageni. Lakini bahati mbaya hatuna Watanzania wa kutosha, hatuna Watanzania.
Hakuna wataalamu hao.
Sasa hivi ndio chuo cha wanyamapori Mweka ndio wameanza kutrain, na huwezi kuanza kujifunza leo ukaanza kufanya kazi kesho. Halafu katika uwindaji bingwa huu sio kwamba mtu amemaliza form 6 ama degree anakwenda lazima uwe na interest. Hawa wanyama lazima uwe na interest ya kuishi porini. Unaona tulivyoishi huku, sio kila mtu amemaliza degree anataka kuishi porini. Sasa wito kwa watu kupenda kazi hii ni wachache sana, na utaona wawindaji bingwa wengi wamejifunza kutoka kwa baba zao, babu zao na nini, kifamilia. Na sisi serikali haikuencourage wawindaji wa kiasili waweze kuwafundisha watoto wao. Kwa hiyo sisi wawindaji wa kiasili, uwindaji unaisha, manake labda Watindiga ndio wanawafundisha watoto. Lakini sasa kuja kwenye swali lako, vibali vinategemea na package ama kifurushi. Ukiwa una siku kidogo kama siku 7, utaruhusiwa wanyama wanaita plain game, wale wanyama wanaokaa kwenye mbuga, sio misituni. Yaani ni digidigi, ama utapiga swala, utapiga mbogo, utapiga zebra na nyumbu wa aina hiyo.
Swala, mbogo, nyumbu.
Ukiendelea zaidi ndio unaweza kupiga wanyama ambao ni wakubwa kidogo. Lakini kibali ambacho ni kifurushi cha vyote ni cha siku 21 ama zaidi. Hapo ndio unaruhusiwa kupiga wanyama kama simba, chui, mboko, mamba na wanyama wengine wengi.
Huu uwindaji wa kurithishana ambao tumekuwa nao wa Afrika kwa muda mrefu, hapa Tanzania naona kama unapungua, kwa sababu kuna makabila ambayo kweli yanawinda, ambayo ni kazi yao kuwinda tu, lakini kuna makabila mengine ambayo kuna familia fulani fulani ama koo fulani fulani ndio wawindaji. Ninaona kama uwindaji huu unapungua. Huoni hii kama ni tatizo?
Hii ni tatizo. Moja ya principle, yani code of ethics ya Safari Club International, ambayo ndio chama kinatuunganisha wawindaji ama wavunaji wa kitalii, ni kwamba kodi ya kwanza lazima tupiganie haki ya uwindaji, manake ni haki ya asili. Bahati mbaya makabila mengi hapa Tanzania hii tasnia ya uwindaji wamefanya nini?
Niacha.
Wameiacha. Labda hawa watu ambao wako kwenye mikoa ya Singida na Manyara, hao bado wanafundisha watoto wao namna ya kuwinda, wanaanza ndege, wanyama wadogo wadogo, swala na nini. Lakini sisi walio wengi uwindaji kwa watoto hamna. Kwanza moja, uwindaji kama uwindaji unapotea katika sehemu zilizo nyingi. Pili, vifaa vya uwindaji vya kuwindia, bunduki hata kama ingepiwa iko rahisi kupata, lakini bei yake ni ghali sana, ni malaki. Kwa hiyo watu wachache ambao wana uwezo wa kununua ndio. Uwindaji wa mikuki, fimbo na mishale, pinde.
Pinde, mishare,
Mishale siku hizi upo uwindaji, sisi hivi tunatumia, kuna wawindaji wanakuja na mishale, lakini ule mshale unaua hata tembo.
kutoka nje.
Lakini ndio sawa sawa, inaua hata tembo, kila mnyama, hata boko, na ni mshale mmoja anamuua.
Kuna wawindaji ambao ni wageni wanakuja watalii, wana mishare yao inaua hata tembo
Lakini ni mishale ambayo wanafanya mazoezi. Unamuona mtu kifua ni kama hivi kikubwa, ina kamba, yani akivuta tu ukienda basi.
kikubwa.
Hao wameendeleza, lakini wameendeleza kisasa. Sisi bahati mbaya hata mshale sasa hivi hata mjini hapa ukimuuliza akiingia nyoka, watu ni mtafutano, hata fimbo hana, hata kisu hana. Kwa hiyo lazima sisi, ndio maana tunapigania. Kuna chama hapa ambacho ni cha wawindaji Local hunters wanaita wawindaji wa asilia. Na wao wanaruhusiwa na serikali na sheria inawatambua, wanaweza kuwinda, kwenda kuwinda kwa ajili ya nyama, lakini sio kuwinda wanyama hatari na nini.